Wanasema kuzama kwa MV Nyerere hakutasahaulika, hasa kutokana na vivuko mbadala vya MV Sabasaba na MV Ukara kuwa na mwendo wa kobe.
Vifaa walivyotuletea vya usafishaji hapa ni shida sana, kwa sababu leo ni kizima hicho kidogo, lile likubwa linasafirisha, siku mbili tatu limeharibika.
Watu wanakaa majini muda mrefu, wanatumia masaa mengi majini.
MV Sabasaba ndio bado ina changamoto kubwa kwamba yenyewe inatumia karibu masaa 2 na ina ruti moja tu ya kwenda tu na kurudi kulala. Kwa hiyo tunaomba tu wangerekebisha hata ile spidi yake ilionayo.
Kijijini Bwisya kisiwani Ukara, na kutana na Baraka Magelu, manusura wa ajali hiyo, aliyekuwa kama kibarua katika kivuko cha MV Nyerere.
Baada ya kuwa tumekaribia kufika kwa daraja, ndo kama vile Mungu kaniambia tokako uliko kwenye room, ndo nilikuwa bado nimesimama, feri kalalia upande mmoja. Sasa ndo ikabidi nikaruka, nilivyoruka tukashika kwenye jamvi. Alikuwa majamvi mawili yamefungwa kwa pamoja, ikabidi tushike pale takriban watu watano.
Baraka amekuja kuangalia eneo walipozikwa jamaa aliyokuwa nao safarini kabla ya ajali.
Napoona makaburi kama haya pamoja na mnara, nakumbuka kuzama kwa MV Nyerere na hatutasahau. Kile ni kidonda, hakuna anaweza kusahau.
Wakati katika eneo la makaburi walipozikwa wahanga wa ajali hiyo pakisimikwa mnara wenye sanamu ya kivuko cha MV Nyerere. Hii ni kuashiria tukio hilo bado ni sindano iliyoacha kovu lisilofutika. Hapa ni kwenye kijiwe cha bodaboda mita chache kutoka eneo la ajali. Innocent Alois, Azam News Mwanza.